Welcome to Peter's Family. I'm your host Becky kama kawaida. If you're new here, kindly hit the subscribe button, hit the like button, hit the notification bell so that anytime we do upload, you get to know what is trending, what is happening now. Eh? What is happening right now? So, guys, there is this already called Truphena from all the way Nyeri County. Nyeri County. Alianza this journey ya kukumbatia mti. Kama guys hujaona hii video, ninawaekea hapa as I continue, ama kwa thumbnail, but nitawaekea hapa. Yes guys, amekuwa akikumbatia mti from all the way from Monday mchana saa 6:30 mchana. Guys, masaa zake zinaisha leo saa 6:30, bado tunangoja. Guys, huyu msichana, there is this a side of story, an interesting story of her. Na hapa sasa ndo ninataka msikilize kwa sababu this is about our environment, this is about the beauty of our Kenya, beauty of our environment and beauty of everything guys. Sidhani kama kuna environment inaweza kuwa rembo bila miti. Eh? Prove me wrong. Kama kuna environment yenye inaweza kaa bila miti ikuwe rembo, prove me wrong. So huyu msichana, there is this aside yenye imenifurahisha zaidi, yenye imenifurahisha about her zaidi. Huyu msichana yeye personally, eh? Ngoja kwanza hata niwape haka kapart before tuendelee. Guys, huyu msichana ambaye anaitwa Truphena Muthoni all the way from Nyeri amepanda miti zake 10,025, yani 10,025 trees, yeye personally, bila kusaidiwa, bila kusukumwa na mtu. So kumaanisha ako in love na mazingira yetu, ako in love na miti, ako in love with the beauty of our environment. Guys, huyu msichana si mara yake ya kwanza kuvunja hii rekodi ya 72 hours. Now this is worldwide. Hakuna mtu mwingine ashaivunja rekodi kama hii. Yes, inakaa kaa mbio guys. So huyu amevunja this time round, anavunja rekodi ya 72 hours. This is like 3 days bila kukula, bila kukunywa, bila kulala, bila kwenda choo, yani ako tu hapo amekumbatia mti. Guys, is this not loving our environment? This is something else guys. So huyu msichana like this year, hii mwaka June aliweza kuvunja ingine ya 48 hours. Aliweza kuvunja rekodi ya 48 hours. So this time round ameamua anataka kuvunja ya world. Guys, the first person mwenye alipatikana yani akipenda hizi mambo za environment guys, alitokaga India. That was the first person mwenye alivunjaga rekodi hiyo time. So now hii time ni huyu msichana, na unasikia si mara yake ya kwanza guys. The first time alivunja 48 hours, this time round anavunja 72 hours. Yo, huyu msichana ameshangaza wengi na bado watu wamemzingira hapo kwa sababu hawaamini hizi mambo. Guys, hawaamini kwa sababu hakuna mtu mwingine yani ashaipatikana huku Kenya akifanya kitendo kama chenye Truphena anafanya. Kumaanisha ako in love na chenye kimetuzingira, that is miti, kwa sababu ye mwenyewe ametuonyesha si lazima ufanye chenye watu wanataka kuona, eh? Yani ukiwa in love na kitu, you can do anything anywhere. Yani hata watu wameamua wamzingire huyu msichana kwa sababu she is only 22 years now, kumaanisha All through amekuwa in love na environment yetu. Anyway guys, drop your honest opinion tukingoja aachilie mti. Nimewambia ni saa 6:30, so tukutane tuone kutaenda aje guys. This is interesting. This is so interesting guys. We can't wait. We can't wait to see akiachilia hiyo mti guys. So tunangoja bado tuone venye kutaenda guys. Mumwombe pia kwa sababu this is something else. We are still waiting guys. Keep subscribing, keep sharing, keep liking the videos, keep commenting hapo chini. We love you, we appreciate you, and we don't take it for granted guys. We love each one of you. Bye bye.